Maadhimisho kimkoa manispaa, lakini siku ya ufunguzi wa maadhimisho haya pale manispaa hatukupata umati mkubwa kama leo. Nyinyi Iringa mmefunga kazi. Kwa hiyo niwapongeze wakina mama kuona umuhimu wa kuja kushiriki kwenye maadhimisho haya ya siku ya mwanamke duniani. Lakini aidha napenda kushukuru uongozi wa halmashauri kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali, vikundi vya wanawake, viongozi wa dini, taasisi pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa kutenga muda wenu pia kutoa rasilimali zetu ili kufanikisha kufanyika maadhimisho haya. Asanteni sana. Ndugu wananchi, siku ya wanawake duniani huadhimishwa kila tarehe 8 mwezi Machi. Siku hiyo ilianza kuadhimishwa tarehe 8 mwaka 1975 baada ya Umoja wa Mataifa kuridhia siku hii itumike kama siku rasmi ya kuikumbusha dunia juu ya haki za wanawake, za kuwaelimisha wananchi wote kuhusu usawa wa kijinsia na utendaji wa haki katika vyombo mbalimbali vya kufanya maamuzi. Umuhimu wa kuwapa wanawake nafasi za uongozi katika ngazi mbalimbali ni kwamba waweze kutoa mchango wao kwa njia ya mawazo na vitendo na tukawaletea maendeleo endelevu na yenye usawa kwa makundi yote. Juhudi nyingine ni kuhakikisha wanawake wanapata nafasi za kujiendeleza katika nyanja za kielimu na kujishughulisha katika masuala ya kiuchumi ili kuwa na maisha bora na yenye furaha. Shukuru wale waliojitoa wakaamua kujichangisha na kuamua kuja kuwapatia hawa watoto wenye mahitaji maalum, kwani kutoa ni moyo sio utajiri. Kwa hiyo Mungu awazidishie pale mnapopunguza, awazidishie maradufu, na msichoke kuwasaidia hawa watoto. Watoto wenye mahitaji maalum wanahitaji misaada mingi sana. Kwa hiyo sio mwisho leo tu, kwa sababu leo ni siku ya sherehe ya mwanamke duniani, basi wakati mwingine tu mara kwa mara mjichangishe, basi mwaletee hawa watoto kama leo mlivyofanya. Kwa hiyo mimi nawatakia kila heri, na wale ambao wanawatunza watoto, hivi vifaa vitatumike vizuri. Maana kuna sukari, kuna chumvi, sijui kuna mambo mengine, kuna sabuni, vitumike vizuri pamoja na nguo. Basi nawatakia kila heri.
Na mimi naitwa Jessica, mbunge wa jimbo la Iringa mjini, na nashukuru sana kunipa fursa ya kualikwa kwenye sherehe hizi. Yaani naona kama mnatufunika hivi jamani, ila kesho jamani, kesho msikose manispaa pale saa 3, maana ndo tunafanya ya mkoa mzima, na tutaongozwa na kamanda mkuu wa mkoa wa Iringa, mama yetu Queen Sendiga. Wanawake wote tukaonyeshe kwamba tuko tayari kujenga kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu. Lakini kina mama, kwa sababu ni salamu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa kutuunga mkono kila kwenye maendeleo ya wanawake. Mwanaume yupo, sio nyuma. Kila kwenye maendeleo ya mwanaume. Kwa hiyo hapa sisi hatutafuti kuwa wanaume, si ndio jamani? Tunatafuta haki na usawa. Tunatafuta haki na usawa kwa sababu tunajua kabisa, na hizi harakati, Mheshimiwa mgeni rasmi, hatujaanza sisi wanawake duniani. Maana siku ya wanawake ni ya wanawake dunia nzima. Harakati hizi alianzisha Mwenyezi Mungu mwenyewe pale Eden. Akaangalia akaona, mambo hayajakaa sawa. Ili yakae sawa lazima kiletwe chuma kingine. Ndio tukaletwa wanawake sasa. Umesikia? Na ni 50-50, mwanamke akawa mmoja na mwanaume akawa. Ndio maana tunataka usawa. Lakini majukumu yetu ya msingi kina mama tunaendelea kuyasimamia wenyewe. Watoto wetu tunawalea wenyewe. Ujauzito tunaubeba wenyewe. Lishe yao tutaiangalia wenyewe. Malezi tutayajenga wenyewe. Tunaposema watoto wetu, sisi tuna watoto wa kike na baba yao naye ni Sio. Kwa hiyo kina mama tunapotafuta haki, hatutaki sasa eti uache jukumu lako baba alifanye yeye. Hapana. Majukumu yetu kama wanawake tutafanya kama wanawake. Haijalishi ni mwanamke kiongozi, haijalishi ni mwanamke injinia, haijalishi ni mwanamke mwanasiasa, wewe ni mama, kaa kwenye nafasi yako ya umama. Na hata akiwepo mwanamme naye akae kwenye nafasi yake ya nani? Ya mwanaume, ndipo dunia itaenda sawa. Yani sasa tukitaka kwamba sisi tuwe juu, wengine wawe chini, au mwingine awe chini, mwingine awe juu, hatufiki. Tunataka usawa. Asante sana. Mimi mwenzenu jamani ni mwanamke fundi. Kesho ndakuwa mwanamke superwoman. Kwa hiyo kesho Mlimani City watanipatia ngao ya kuwa superwoman, lakini juzi nilikuwa napewa ya kuwa mwanamke fundi. Kwa hiyo hiyo ni kwa heshima yenu wanawake wa mkoa wa Iringa, lakini mwanamke yote mahali ulipo wewe ni fundi. Mwanamke yote mahali ulipo wewe ni superwoman. Wewe ndio mwanamke unayetujengea msingi kwa ajili ya kupata mainjinia bora, maaskari bora, wauguzi bora, wanasiasa bora. Na ndio maana tunasema na wewe uboreshwe, kwa sababu usipoboreshwa utatuleteaje mwanasiasa bora? Usipoboreshwa utatuleteaje mtumishi wa Mungu bora? Usipoboreshwa utatuleteaje askari bora? Wewe unayejenga msingi wa mtoto kuanzia mwanzo, unasema naye tangu akiwa kitandani kichanga, unatakiwa uboreshwe. Kwa hiyo tunaomba haki zile za wanawake za msingi wanawake wapewe. Wanawake oye! Asante sana, nashukuru sana kwa kunipa.
Haongei, kapigwa kipigo kitakatifu, lakini akiamka anaanza kutafuta mume wake, anauliza mume wangu yuko wapi? Naambia yupo polisi. Nani kampeleka? Namtaka mume wangu sasa hivi. Kwa hiyo pamoja na jitihada zote za kwenda kwenye kizazi chenye usawa, kwenye masuala ya kisheria, sisi polisi tunaanzisha, lakini wanaomalizia ni mahakama mpaka magereza, ambao wote lengo ni moja, kurekebisha tabia mbalimbali za kiuhalifu. Kwa hiyo msiwe na huruma zilizopitiliza, mkija twende mpaka mwisho. Lakini huku kwetu vijijini tuna changamoto pia ya kuto kushirikiana vizuri na wanaume. Hilo tulipita kwenye mikutano mbalimbali tukaona